A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Karibuni tena vipenzi vyangu, wasikilizaji wangu, watizamaji wa sauti hii ya MZIMLE. Karibuni katika kipindi chetu chenye kuelimisha tiba, dawa na ilmu za marohani. Karibuni vile vile kwenye kipindi chenye kutufunza, kutujuza na kutufahamisha yale yasiyojulikana au ya kati na kati. Wasikilizaji wangu almustamiina alkiram, mulio bora kuliko mimi, wenye kupendeza kwa kupulika, yani kwa kusikiza mkaata mengi mkawa mnataka kujua. Sina budi kuambia kuwa kipindi chenu hichi ni kipindi ambacho ni bora, kitakachowajali, kitakachowasikiza na vile vile kitakachowapa kipaumbele kwa yale ambayo yatakuwa na faida kwa watu au umma, jamii au community, na vile vile kwa marohani. Hivyo basi msiwe watu wapweke au wa kujiona hamuna haki nacho. Kipindi ni chenu na mna haki ya kukitolea maoni kipindi hichi na kukiendeleza bila ya kuwa na nia nyingine ambayo si njema. Na wale wenye nia ambayo si njema, vile vile kwa neno langu la world warning, na watahadharisha wale wasiokuwa na nia njema, wabadilishe nyoyo zao na wazifanye njema, kwa sababu sikulazimishi kusikiza kipindi hichi, ila nataka usikize kwa kutaka kwako. Hulazimishwi kwa lazima usikize, na pia nataka usikize kwa kutaka kwako. Na kiwa pia cha kukera, ukiondoka sikutafuti. Sikwambii lazima uje kwenye kipindi kwa kuwa nina lazima na wewe, la. Mimi hakika namsomesha anayetaka kusoma na vile vile namuata asiyotaka kusoma. Katika somo letu ambalo leo tuliendeleza la mambo ya lazima kumfanyia jini rohani wako, yani kuna mambo lazima wewe umfanyie rohani wako. Tukasoma kuanzia tulipoanzia mpaka tukafika sababu au jambo la nne. Leo hii tukiendelea insha Allah kutaka kujifunza na kujua mambo ya lazima mtu kumfanyia rohani wake, tutaingia katika jambo jingine ambalo lasema ni mtu kumpeleka mwitu rohani wake. Ni mtu kumpeleka mwitu rohani wake akatunde vuo. Vuo ni aina ya majani ya dawa. Ni mtu kumpeleka mwitu rohani wake akatunde vuo. Vuo ni majani yanayotundwa mwituni, aina ya dawa. Si jani kama mboga kwa litakuwa chakula, si jani kama tunda kwa itakuwa fruit, la. Ni majani ya dawa yanayotumika baada ya kushughulikiwa kwake, ima kunywa au kuogea. Hili nalo jambo la lazima kwa wewe kumpeleka mwitu rohani wako, akenda akakufunza nini? Akakufundisha dawa za majani, ukawa wajua jani fulani liko namna gani na jani fulani lina kazi gani au latibu gonjwa gani na jani fulani lapatikana mahala gani. Hili ni jambo muhimu rohani wako akufunze mwitu, ujue mwitu, kwa sababu watu wengi ni marohani waweka majumbani, hawapeleki wapi shamba, hawapeleki wapi mavunoni. Wakenda wakapata elimu wao wenyewe wenye marohani, wakajua kuwa jani fulani lina dawa fulani. Siku moja alinijia bwana mmoja akanambia, mimi na tabia Nakatwa na tumbo sana, nishamaliza masipitali, madawa na kwa waganga, lakini tumbo hili halitulii, lakata kweli kweli. Likiamua kukata huwa lanikata mpaka naona roho hii yatoka. Nikamwambia iko njia ya kulitibu hilo, hebu twende. Nikashuka naye, nikaenda naye sehemu za mwisho wa dunia huko Utange. Nikaenda naye mpaka nikafika mahala kuna mti fulani, nikamwambia tunda haya majani ya huu mti, tunda majani 7, akatunda. Lakini alikuwa hana imani kwa atapoa. Katika kuzungumza naye tuarudi nyumbani ili ndio enda akatumie, akaniambia bwana, mimi nishatumia dawa nyingi sipoi. Ana manunguniko. Nikamwambia je, ukipoa utafanya nini? Je, ukipoa utafanya nini? Akaniambia utaniambia utanipa nini yani? Akaniambia kwanza nitakupenda sana, pili nitakuita daktari wa kikweli. Bwana huyu sasa hivi anisikia kwa sauti yangu hii ya MZIMLE ikiwa iko hewani. Wallahi alipofika nyumbani nikamwambia yaoshe vizuri, akayaosha, yafikinye na maji, yani yavuruge, akayavuruga. Nikamwambia haya kunywa, akanywa. Baada ya kunywa hakupoa. Akaniambia bado tumbo liko vile vile. Nikamwambia sasa, huu mwanzo wa dawa, mtu hapoi mwanzo wa dawa, hupoa mwisho wa dawa. Dawa yote ukipewa na daktari huwa ina dose, ina kiwango chake cha kutumiliwa, muda wake, kama siku 3 mfululizo, siku kama vile hospitali waweza enda tibiwa homa ukaambiwa urudi siku ya pili sindano, siku ya tatu sindano, namna kama hiyo, dozi kamilike ndio ule ugonjwa uondoke. Basi mimi nikamweleza, nikamwambia sasa leo ushakula au ushakunywa, mahala nilipokwenda kutoa mti ushapajua, kesho pia asubuhi nenda katukue tena majani 7, nenda peke yako, kisha uje ufanye hivi nilivyokuambia. Nataka ufanye hivi kwa siku 5 peke yake, usizidishe. Ikiwa wewe hutopoa basi mimi si daktari. Mashallah, akanisikiza, akafanya siku 5. Siku ya 6 akaja na furaha kubwa nyumbani kwangu, akaniletea pesa 15,000, akanambia hii ni zawadi yako, nitaka ununue mbuzi alafu utoe sadaka Kilingeni. Alipoa ugonjwa ambao hajapoa milele au maisha. Watu wasidharau miti na watu wasidharau dawa za kienyeji za kiasili, ila tu tofauti iliyoko ni kuwa waweza mpata mtabibu wajua gonjwa lenyewe na dawa yake, wengine hawajui. Au na watu wawapa watu majani naye atoa majani. Huenda saa nyingine hata ukapewa jani la mbuzi, lile la mbuzi ni chakula, ukaambiwa ati dawa itakutibu tumbo, na yeye mbuzi mwenyewe wala chakula. Lakini kuna miti. Kwa nini mbuzi haendi hospitali? Hivyo ataka kusema mbuzi haugui? Mbuzi pia yuugua. Lakini kwa nini mbuzi haendi hospitali? Haendi hospitali kwa sababu Mwenyezi Mungu amempa ilham. Unajua maana ilham? Ilhamu ni wahi wa kimawazo kwenye kichwa. Ushaelewa? Hata katika Qur'ani Mwenyezi Mungu asema alipeleka wahi wa ilham kwa nyuki, anitakhidhi buyutan, kuwa watengeze majumba yao katika nini? Katika miti. Utaona mzinga wa nyuki uko juu ya mti. Nani aliyemfunza nyuki kutengeza mzinga juu ya mti? Wahi, yani maneno yaliyopita kwenye kichwa chake kutoka kwenye nini? Ilmu za Mungu. Sasa utaona kupitia hii ilmu ya wahi waweza ukajua jambo, waweza kikaja kitu kichwani kwako. Ilmu ya wahi mara nyingine kichwa chako cha kuambia fanya kitu fulani itakuwa dawa, na ukifanya dawa kweli. Watu wasiojua dawa ndio hao wanawapa watu majani ya mbuzi. Kisha mtu asipopoa maskini atukana uganga au atukana walimu au atukana nini, tiba za kienyeji.
au adai pesa zake alipwe, maskini. Hili la kusikitisha. Wewe tu una rohani, wewe ni mtabibu au ni mwalimu au ni mtu wa kawaida, rohani wako lazima umpeleke mwitu akakufunze dawa. Kuna njia mbili za kujifunza. Njia ya kwanza ni yeye rohani kukwambia hili ni jani la gonjwa fulani, na ukimpa mtu au kala wewe mwenyewe ukapoa. Njia ya pili, kulitoa lile jani ukalipeleka kwenye government chemist, idara inayopima dawa za mitishamba hapa Mshomoroni. Likapimwa lile jani likaambiwa latoa manufaa fulani au latibu gonjwa fulani. Usitukue tu kwa kichwa chako ukadanganya watu au ukampa mtu mti wa sumu akafa, utafungwa. Utafungwa. Madaktari wengine washafungwa. Kwa wewe mtu fulani kufa ni kwa sababu wewe ulimpa jani fulani akala, na alikuwa jani lenyewe ni poison, lina sumu. Haya mambo ambayo saa nyingine watabibu pia mateleza teleza, saa nyingine hamujijui. Angalia, siku moja alikuja kwangu mtabibu mwenzangu akanambia, kwa vile mimi nasainia matabibu leseni za serikali ili wapewe leseni, mimi ndiye mkubwa wao na saini zile document ili apewe leseni Nairobi. Basi kuna mmoja alikuja akaniambia nisainie hii document yangu, mimi daktari. Nikamwambia sawa, lakini kabla sijaisaini ile document yake ili apewe leseni, nikamuuliza swali, lazima nimfanyie interview. Wewe mtu akiwa na ugonjwa wa tumbo la mkata la muuma, wampa dawa gani kumtuliza? Bana akanambia mimi huwa namchemshia mzizi wa mkunde. Dola haula wala quwata illa billah. Niliweka kichwa chini kashangaa, nikamuuliza, wewe wajua kama mzizi wa mkunde ni slow poison? Yaani ni sumu yenye kuua taratibu? Akashtuka, akaniangalia kwa macho mawili, kisha akanyamaza kimya. Nikamwambia naam, utaua wewe au waua wewe? Mzizi wa mkunde ni slow poison, ni sumu yenye kuua baadaye, si kwa sasa. Basi alisikitika, akanyamaza kimya muda fulani, alafu akainua kichwa juu akaniambia ndio maana kila mgonjwa anayemtibu mimi wafa. Sasa mtaua kama hujui elimu za miti, majani, mizizi, maua, magomba. Tafadhali usijilazimishe kuwa mtabibu wala mganga. Nenda kasome, watu wasoma. Sisi wenzako tulikwenda kaa kitako tukasomea nchi tofauti, elimu nchi 8 nimechukua. Na vile vile nikabobea katika elimu ya udaktari wa tiba za kienyeji Kenyatta, yani nilipokwenda Nairobi University nikabobea kupata shahada hiyo. Na mambo mengine niliyotukua kwa wazee wangu kina Maalim Jamadar bin Amir bin Jamadar bin Kail. Maalim Amiri babu yangu alifunza miti mingi. Rohani wangu Mfalme Kaimu Idarusi wa MZIMLE alifunza miti mingi. Licha ya miti alifunza mpaka dawa za kiasili. Leo nikimpa dawa mtu kama hakupoa labda hakumaliza dozi, au kama hakupoa labda anagonjwa ambalo halitaki utabibu, lataka hospitali, kama vile mfano appendix. Appendix sina dawa ya kukutibu, ile ataka theater. Kukata pumzi sina dawa ya kukutibu, yataka ICU wekewe lile dudu la pumu la kuzuia kukatika pumzi. Lakini ukiwa na magonjwa ya kienyeji ya kiasili, magonjwa ya kinyumbani, dawa zapatikana kwenye kichwa changu na kichwa cha mtabibu yoyote mwenye rohani au mtu mwenye rohani wa kisawasawa. Hivyo basi huenda rohani wako ukimpeleka mwitu akakufunza dawa. Siku moja tuliitwa kikao na serikali ilipokuwa kwatengezwa sheria ya madaktari wa kienyeji na serikali ya Kenya ili watambuliwe kama madaktari. Kukae kwa kikao ambacho kiliandaliwa na serikali, Ministry of Culture, pamoja na waziri mwenyewe na wabunge wanaoshughulikia masuala ya wizara ya tamaduni au ya udaktari, wakatanganywa. Kukaja wabunge 20 kutoka Nairobi, na akaja Akaekwa ndani Abdulswamad kama gavana wa Mombasa ashughulikie hilo jambo. Yaani wakati huo alikuwa ni mbunge wa Mombasa. Kwa hivyo akashirikishwa aite watu waje wawasikize au watoe maoni yao juu ya nini? Juu ya hizi tiba za kiasili na mambo yake. Tulikusanywa katika holi moja hapa Ganjoni Mombasa, yaitwa Jubilee Hall. Wakati huo County Commissioner, mratibu wa kaunti ya Mombasa au msimamizi mkubwa wa anayemwakilisha rais katika ofisi za serikali, akiwa ni akiitwa Marwa, Nelson Marwa. Alikuwa huyu ni DC lakini mkali sana, na alikuwa mshirika wa kutaka watu wapate elimu na sheria zitengezwe, madaktari wa kienyeji watambuliwe, tiba zao zitumike hospitali kama vile Tanzania. Nenda Tanzania ukaangalie maratibu madaktari wa kienyeji walivyoenea katika matiba zao na elimu za tiba. Naipongeza sana nchi ya Tanzania, nawapongeza Watanzania na nawapenda sana, wamefika mbali katika tiba za kiasili na utengezaji wa madawa na vile vile kushughulikia marohani. Nchi ya Tanzania iko juu kwa sababu haikulala, ilianza mapema. Hongera sana Watanzania na Mungu awabariki na awajalie muzidi kwenda mbele. Hawa watu Mwenyezi Mungu hakuwa hata kulala. Na hizi tiba za kiasili kwao zilikuwa mwelekeo mapema sana, zikaweza kufanywa tiba za hospitali kwa sababu ya jina lenyewe. Kule hospitali zao huwezi kwenda ukasema namtaka dokta, waweza ukaangaliwa huyo dokta sijulikane nani. Wao daktari wamuita mganga. Walitangulia kulipenda hili jina, kwa hivyo likawa na faida na wao pia paka kwenye tiba zao za hospitali. Leo daktari mkubwa wa hospitali aitwa mganga mkuu. Jina hili lapendeza kwao, ni udaktari na ni heshima. Hakuna mahali Tanzania utakwenda hospitali useme namtaka mganga uchukiwe au uonekaniwe labda mchawi au ataka mchawi mwenzako. Huku kwetu Kenya ndio kuna ila na vile vile kuna nini? Kuna hao wachawi ambao wao wachukia jina ambalo halina maana ubaya wowote kwa kitendo chenyewe. Ikiwa daktari aitwa mganga, wewe wamchukiani mganga? Wewe chukia mchawi ambaye ndiye anayefanya nini? Anayeua. Lakini mganga ategeza, haui. Kule wameendelea. Hata ukienda katika masoko yao, maduka yao ya dawa, utapata dawa ya kila gonjwa. Wanayatengeza kwa njia za mfumo wa kisasa, kama vile chemist. Waweza usile jani ukapewa tembe, waweza usile jani ukapewa chupa ina mfano wa maji ndani, kama vile chemist, waweza ukapewa kila kitu. Na sasa waenda mbio kutengeza sindano ya kienyeji, sindano ya kienyeji. Lakini tumeata nyuma kwa tiba hizo. Huku kwetu Kenya maskini tulianziwa kucheleweshewa, maana watu wa huku walikuwa wakipinga na walikuwa hawajui umuhimu wa tiba za kienyeji. Sasa washajua. Kikomo cha watu wa Kenya kujua umuhimu wa tiba za kienyeji ni kulipozuka yale magonjwa ya corona. Siku ile kulipotoka COVID-19, wakaona dunia nzima enda mbio kutafuta tiba za kienyeji za hospitali hazina dawa. Ndio sasa wajua uwenyeji nini. Walikuwa na madharau sana. Hata baadhi ya idara za serikali zenye kutuhuisha au kutufanya tungekuwa tuko mbele zilikuwa zikituita nani? Wachai, zikituita nini? Wazee wa zamani. Lakini alipotokea sasa ikawa corona ya watu, tulitangulizwa sisi mbele kuliko daktari wa hospitali. Tuliitwa katika hoteli moja kubwa ambayo yaitwa ikiwa sehemu ya maeneo ya Kilifi County. Tukawa na waziri, tukawa na PS, tukawa na wote mpaka ma DC. Wakatuweka chini wakasema, Hatujaona dawa hospitali, tunataka dawa kwenu. Zile zile ambazo zilikuwa zadharauliwa, zile zile ambazo zilikuwa hazifanywi chochote, dawa za mitishamba na dawa za mtume za kinyumbani, lakini zilikuja wakati huo zikaonekaniwa ndizo dawa na zitakazotoa dawa. Tukakusanywa katika hoteli fulani, tukaambiwa tutoe dawa. Alhamdulillah, watu wakatoa dawa. Wengine wakatoa dawa ya kuhaitibu lakini yazuia ugonjwa usifanye nini, usisambae. Wengine wakatoa dawa ya kuwa yatibu lakini kwa muda mrefu, tatukua masiku, hapa ikapatikaniwa solution. Kikao chengine tulioitwa Jubilee Hall na County Commissioner wa Mombasa pamoja na Abdulswamad kama mbunge wetu, pamoja na wabunge 20 wa kikao cha afya wa bunge la Kenya, pamoja na waziri mwenyewe na PS wake. Kilikuwa very hot. Kilikuja na mfumo wa kuwa chatafuta kweli huyu daktari wa kienyeji waganga wanao, na kweli huyu ganga wa kienyeji ni daktari au ni mchawi? Na kama ni kweli basi tupewe dawa tupoe sisi mwanzo, kisha ndo tuwaambie wananchi wa Kenya dawa iko kwenye tiba za kienyeji. Mbona siku hiyo walikiona cha mtema kuni? Siwezi sahau hiyo siku, na mpaka CD yake na rekodi kuweka memory yangu, kwa sababu wakati huo nilikuwa nazungumza kama katibu wa madaktari Kenya nzima. Wallahi tulizungumza tukawaeleza kuna tiba katika tiba za kiasili si moja, kuna tiba nyingi, si za majani tu. Sisi twatibu kwa tiba hata za nini, za tiba za Mtume sallallahu alaihi wasallam, madawa ya Mtume. Sisi twatibu mpaka kwa nini? Kwa tiba ya jicho, mtu kuangalia kitu kikamuondokea kibaya mtu. Twatibu mpaka kwa njia ya mate, mtu akatemewa mate akapoa gonjwa lake. Twatibu mpaka kwa njia ya visomo na makombe. Twatibu mpaka kwa njia ya nini? Kwa njia ya kumuogesha mtu kwenye bahari. Twatibu mpaka kwa njia gani? Twatibu mpaka kwa njia ya kumtengezea mtu kitu akienda akalalia pia, akiamka asubuhi ampoa. Si kula tu na kunywa, si kinachoingia tu mdomoni kikapita kooni kaingia tumboni. Tuna vingine hata vingi huko twatibu. Na tukawa tumewakusanya mama na manyanya na mababu walio asili, wakaeleza tiba ambazo hata hospitali haina. Wakakubaliana na sisi kwa tiba zetu. Lakini katika kile kikao kulikuwa na mbunge mmoja asema yeye ana maradhi ya nini? Ana maradhi fulani kwa muda mrefu sasa, karibu miaka 25, na amejaribu tiba kila mahali hajapoa. Kama sisi madaktari kweli tumtibu hiyo siku. Yaani yeye hatotia saini yake kwenye ule mkataba wa sisi kutengenezwa sheria mpaka ni tumtibu lile gonjwa lake. Kwa hivyo akatupa challenge sisi madaktari wa tiba za kiasili tuliokuwa hapo. Wallahi ni jambo lilinifurahisha mimi kunipa challenge. Mimi ni mmoja katika madaktari wa tiba za kiasili, nikasema leo chance ishaipata. Hata jana nilikuwa katika soko la Majengo sokoni Mombasa. Soko la Majengo kwa uzwa madawa ya kiasili ya kienyeji na wale wazee ya majani na miti. Jana nilikuwa huko, wakawa nitekesha, wananiambia wewe Chame naye mkali sana. Naikumbuka ile siku ulimuelimisha county commissioner na kamati yake ya bunge na mawaziri juu ya tiba za kiasili mpaka wakaeka vichwa chini. Wewe wajua kuzungumza, wayaelewa mama. Kisha wakaniambia siku ile pia ulionyesha dawa ya moja kwa moja bila kupitia nini? Bila kupitia kuwa itafanyika baadaye. Mimi nilijihami, nilibeba vitu vyangu vya kazi fulani katika kwenye begi langu. Yule mbunge asema kama nyinyi madaktari kweli nitibuni mimi ugonjwa wangu leo nipoa miaka 25. Ueleze ugonjwa wako, akajieleza. Mbunge huyu hawezi nisahau, ni wa Kitui. Ni wa sehemu inaitwa Kitui, Kenya. Alipojieleza nikamwambia mimi dawa ninayo, miongoni mwa wenzangu walioko hapa mimi dawa yako ninayo. Lakini nitaka kitu kimoja, tuwekeane ahadi. Tukubaliane kwa ukipoa leo utathibitisha kimkono si kimdomo.
utasaini huu mkataba waganga wa kienyeji au madaktari wa kienyeji wapewe sheria nchi ya Kenya, wawe ni madaktari kama madaktari wengine. Akaniambia sawa, maana mimi ndiye mkaidi katika watu wote, hao wote wasikiza, mimi nataka nione kitendo. Kamwambia sawa, tukaanza kitendo, nikamtolea dawa nikampa akanywa. Nikamwambia nakupa masaa 6 utulie, kisha uje mbele ya watu useme umpoa au hujapoa. Baada ya masaa 6 kupita, alikuja akamfuata county commissioner akamwambia, huyu mzee namtaka, huyu mzee namtaka, huyu MZIMLE namtaka. Yuanipenda huyu mbunge mpaka leo. Tukaenda mbali kando tukazungumza, akamwambia county commissioner, ile dawa imenifaa ya huyu mzee, dawa ya MZIMLE imenifaa, nimepoa. Nikamwambia sitaki kuzungumza kichochoroni, nenda pale katika speaker mic uwaambie wenzako kama leo umethibitisha na ubunge wako ulionao umpoa gonjwa lako. Basi akashika speaker, kikao hakikuisha mpaka alipotoa vote of thanks, na akafurahikia maisha yake tena kuwa amepoa kwa dawa ya mitishamba, gonjwa ambalo amfika nalo mbali, gonjwa ambalo limemalizia pesa na furaha, lakini nikampooza on the spot. Na niye katika mmoja katika wabunge alitia sign tena, akataka kutia saini mbili bwana. Yaani alifurahi mbunge mpaka leo wafurahi bwana. Yaani yeye wanisifu sehemu za Kitui huko, na uniletea wagonjwa, uniletea wagonjwa saa nyingine. Hujamkamba toka sehemu za huko akanambia nimetumwa na fulani, uteka saa nyingine. Hii ndio faida ya tiba zetu za kiasili ambazo zatokana na miti. Hazidharauliki kwa sababu zataka ilmu ruhani ya kufundishe au kafunzwe na ruhani wako mwituni ujue dawa ya kila kitu. Mimi sikumpa dawa ya kutengeneza ya chemist yule mbunge, wala sikumpa dawa ambayo inatumia nini chemicals, sumu za kemikilia. La, mimi nilimpa jani, nikamwambia jani hili nitakalolitafune na naliweka pamoja na majani mengine matatu, kila baada ya dakika kadhaa tafuna jengine, na baada ya 6 hours au masaa 6 amepoa, na asema gonjwa lake ni la siku nyingi. Tukiwa twafanya mambo kama haya hatubahatishi. Asiyejua kwa sisi madaktari hajui, asiyejua kwa rohani daktari hajui. Si wale wenye kujifananisha wakajitia marohani wa kirongo, wakajipandisha mambo, wakawapa watu vyombo vitu vya kwa vya kweli. Ndio pale nasema kama huna ukweli kasome. Ukisomea pia utapata elimu na utakuja mpa mtu jani apoe. Tuwe mbele na sisi kama ndugu zetu wa Tanzania walivyo mbele. Mashallah, Mungu awabariki wa Tanzania. Hawana umuhimu sana wa kwenda hospitali mpaka likose budi au leo la hospitali, lakini kiwa na kinyumbani, mganga wa kienyeji huitwa hospitali, daktari pia atukuzwa, aweza aliondoa mara moja. Tembea nchi ya Tanzania uangalie maendeleo ya dawa yalivyo. Mashallah, wamfikia mahala waweza ona duka la tiba ya kienyeji limeshinda hata urembo wa chemist. Hizi chemist zetu hazina uzuri kama duka la kienyeji la Tanzania. Wenyewe wajifikisha mbali na zatibu bwana, zatibu, acha machezo. Zatibu. Sisi huku kwetu tuncheleweshewa kufanywa maendeleo hayo. Mpaka juzi ndio kwatengenezwa sheria daktari wa kienyeji awe daktari kama daktari mwingine. Inshallah Mungu atatuwezesha. Na hata wale wenye marohani pia ni madaktari. Sikuwa lazima uwe na certificate kwa usomea. Kuna mtu ana rohani, rohani wake ni daktari wa kumfunza yeye dawa za miti, hakika hakika wapoa. Sasa basi ni muhimu sana umpeleke rohani wako mwitu, yani mwituni, ende akakufunze elimu za majani, Mizizi, gamba la mti, maua, mfano wake. Kila kinachotoka kwenye mti kina matumizi yake, na kila kenye kutoka kwenye mti kina tiba ya gonjwa lake. Utakapolijua gonjwa hilo wewe umefaidika, ukamtibu mtu utapata faida. Kisa chengine ambacho nakieleza cha faida ya miti shamba au majani haya, kuna rafiki yangu mmoja nilimsomesha elimu za tiba, akajua majani yote na dawa zake, faida yake. Aliwahi itwa sehemu ya Arabuni ende akamtibu mtu. Yeye hakudharau, akayabeba yale majani ya sampuli zote. Akakula akamwangalia yule mgonjwa alivyo, akajua huyu mtamtibu kwa majani haya na haya na haya. Basi akapewa nafasi akakaa akamtibu yule mgonjwa kwa siku kadhaa bwana. Baada ya siku kadhaa yule mgonjwa bwana akawa mpoa lile gonjwa lilosumbua watu na mahospitali. Akaambiwa, bwana, hatuna furaha ya kukupa ila useme wataka kitu gani zawadi. Pale pale akili yake ikamfumbuka, akakumbuka yeye wakaa nyumba ya makuti Likoni, na nyumba yenyewe si nyumba yake pia, ampewa na mtu. Kwa hivyo akawaambia wale Waarabu, mimi nataka munijengee nyumba ya kifahari, nyumba nzuri. Waarabu akamwambia, swadakta, ushapata. Wakamkatia tikiti akarudi kwao, wakachukua contract zake. Baada ya siku kadhaa wale Waarabu wakashuka wakaja, wakamtizama wanapokaa, wakasikitika, na vile vile wakamwambia kwa hapa kuna process, tunatakiwa tununue kiwanda kisha tukujengee nyumba. Kwa hivyo twaomba tumweke mwakala wetu, mtu ambaye atatuwakilisha. Sisi hatuwezi kaa Kenya kwa muda mrefu. Ayashughulikie hayo, ikiwa tayari atuambie sisi tutume pesa tukununulie hii plot. Wakamnunulia plot, tukujengee nyumba, wakamjengea nyumba ya kifahari nzuri mashallah. Kwa sauti yangu hii ya MZIMLE, wallahi yuanisikia, yuasikia raha ikiwa atajua namtaja yeye bila jina. Sitaji watu majina tena. Sitaki kupiga watu makamera tena. Nataka watu mambo yao wenyewe watake vile alivyo, tutawafanyia vile alivyo. Yuwafurahi akisikia sauti hii ya MZIMLE yamtaja kwa kitendo hicho. Leo ana nyumba nzuri, hata huwezi muita mganga tena. Maana watu wanzoea saa nyingine mganga ni mtu akaa vichakani au vijumba vya udongo makuti au sehemu amvaa nguo za kuchakaza zamani, wanzoea hivyo. Yeye waweza muita boss manager, kumbe ni mganga bwana, na yuko mstaarabu kwa kazi yake. Hii ndio faida kujua miti na vile vile kuitumia kutibu watu au kuondolea watu ukorofi na mikosi. Sasa hili vuo ni aina ya majani ya miti inayotanganywa kisha ikawa ni dawa kwa mtu kumtengezea jambo lake au kumsafisha mwili wake au kumtengezea ukorofi uwe mbali na yeye, kumwepushia. Vuo lina faida nyingi. Miongoni mwa faida zake vile vile kumvuta rohani wa mtu na kumtuliza, au vile vile kumpa ada yake ya mwaka rohani. Vile vile vuo ni dawa, ukinywa kuna maradhi fulani ambayo pengine yako ndani ya tumbo yatatoka, yako kwenye koo yatatoka, yako kwenye kifua yatatoka, hata kama pia yako kwenye mdomo na meno yake yatatoka. Kuna mti fulani una faida kwa kila kitu au kwa jambo lake. Vuo latengezwa na baadhi ya miti ya majani yake, majani yanayotoka kwenye miti haya. Kuna mti waitwa mkoko, jani lake ni vuo. Watanganya na mcherere, jani lake ni vuo. Vile vile watanganya na kinuka muhondo, kinuka muhondo pia ni vuo. Vile vile watanganya na mtui, vile vile watanganya na mpepo, vile vile watanganya na mnyinywa, vile vile watanganya na mlindaziwa, vile vile watanganya na kivumbani, vile vile watanganya na mrehani.
au mrehani mwitu, vile vile watanganya na mdazi mvuu, vile vile watanganya na mtu, yani inaitwa mtu, vile vile watanganya na mganda simba, na vile vile watanganya na vumbani ganga. Vumbani ganga, haya ni miti, majani ya miti ambayo mara nyingi sana yatumika kutengeza hilo vuo. Yakishachukuliwa haya yakatanganywa wale pamoja, yakachukuliwa yakatiwa kwenye chombo kama ni ndoo au sufuria yakafikinywa vizuri, yani yakakatwa katwa huku yakinini, yakikamuliwa yatoe maji yake, yatangamane na maji yale yaliyowekwa pale. Yakishageuka rangi maji, utasikia harufu yake. Huwa miti hii ina harufu nzuri, ina harufu ya kumwita rohani, ina harufu ya kuondoa mabaya kuleta mazuri, ina harufu vile vile ya kuyatengeza mabaya au kuyaondoa yakawa mbali na mtu. Saa ingine una manuksi nuksi, makisirani kisirani, mahasadi hasadi, mikosi mikosi, una vile vile una zongo la mtu, una jito likupata la mtu, vile vile huna mafanikio, maendeleo, huendi mbele. Vuo litakutibu. Vuo ni dawa ya tibu, litakutibu. Hii miti iliyoitaja majani yake, utatibika gonjwa lako na rohani wako. Kwa sababu hiyo rohani ndio alikupeleka mwitu wewe, alipeleka hao pia wanauza madawa mwitu, na wakayaleta madawa mpaka sokoni, watu wakanunua, au majumbani yakapandwa miti, ikawa nyumba fulani. Zamani ukitembea katika mji wetu wa Mombasa, neema al-abdu, wallahi watu wanakuja kutuharibia mji. Hawa vijego, vijego wanatuharibia mji. Watu wanakuja kutuharibia mji, tena hawa vijego, vijego visiosikia vikuja tuharibia mji. Sisi majumba yetu yalikuwa na neema bwana, si ya chakula tu, mpaka ya dawa. Ilikuwa ni ngumu sisi kwenda hospitali ovyo ovyo. Leo angalia watu wanavyokwenda hospitali wakipewa matembe, madawa, wakijijaza mwilini, baadaye watibu ugonjwa moja, watengeza magonjwa mawili. Waambiwa hii dawa sijui ni chemical, hii dawa sijui ni moto, sumu. Watu leo wameumia. Niuliza kwani? Kwa sababu nyumba zetu zamani zenyewe ni hospitali. Hospitali ilikuwa inaanza kwa babu, kwa nyanya, na nje ya nyumba au uwani. Nyumba zetu ilikuwa zapandwa miti ya dawa. Ndani ya nyumba zetu au nje ya nyumba zetu kuna kila aina ya mti wa dawa umpandwa kama shamba, kama chemist. Leo ukishtakia waumwa, basi bibi au nyanya au mama au baba atatoka nje tu atunde majani fulani, akufanyie nini? Akupe, akutengezee unywe. Mara moja temperature ishashuka, huna tena joto la mwili. Mara moja kukohoa kushasimama, hukohoi tena ukarushia watu makamasi na kuambukiza watu kifua kikuu. Mara moja ushatulia, rohani wako alikuwa yakutia dhiki, wasiwasi, hofu, ushakuwa na amani. Mara moja ushamwenua aliyelala, pengine andhurika, ampagawa na upepo mbaya au jini mchafu, amewafafatika chini, ushamwenua ashakuwa mzima, uliza kuna nini. Lakini haya yote yakitokana na ile chemist ya kienyeji iliyopandwa nje ya nyumba au ndani uwani. Nyumba zetu zilikuwa na miti bwana ya dawa na nyingine ya chakula cha asili, kama vile mfano hungepata tabu nje ya nyumba yenu kuona mti ambao ukikatwa ukitiwa kwenye maji ukibandikwa watengeza chai. Tulikuwa tukinywa chai si za majani, Za kukausha watu damu. Twanywa chai ambayo ni ya mia fulani au mti fulani, mjani fulani, ikitia nguvu na ikiondoa nini mavimbe ya usiku. Twanywa chai ambayo ni maua fulani yampatikaniwa, yakasagwa, yakawaunga, yakatanganywa na maua fulani, tukinywa twapata damu. Yaani ua lile latia damu. Kwa hivyo twatia damu, twanywa chai, twautengeza mwili asubuhi na mapema. Hatukuwa twanywa chai baada ya kunywa ukasikia moyo wako enda mbio au moyo wako wauma au pengine ushauchokora moyo watapelekwa ICU. Turudisheni hizi zama za wazee wetu. Leo Rais Ruto na serikali yake ya Kenya wameweka upandaji wa miti siku fulani kwa pandwa miti. Si tupandeni miti yetu ya dawa, japokuwa viwanda vilikuwa kidogo, tumeuza sana. Tukaa kwa watu wenyewe wanaweka makabro na masimiti, utaika wapi shamba la dawa? Nafasi za kupanda dawa zenyewe hakuna. Nje ya nyumba vile vile kulikuwa na miti ya matunda. Leo matunda mpaka ukayatafute shamba au pengine ununue sokoni. Lakini majumba yetu yalikuwa na mipera, mifenesi, mikanju, hata haya maembe na vinginevyo vinavyoitwa fruits zote kwa ufupi. Sisi ilikuwa hatuendi sokoni, ila wewe wazunguka nyuma ya nyumba utakipata kile sokoni wenda kitwaa au akitafuta. Yako tena hayo. Wachache waliobakia nao tena wa mashambani. Wajitibu wao wenyewe kule, wenyewe wajitibu. Sisi ndio huku town, maskini ya Mungu, tukimbie chemist, tukimbie hospitali, tukimbie kwenye kujiua. Kuna madaktari wengine hospitali hata si madaktari hivyo basi, aweza kukupa dawa bila kujua ugonjwa wako. Si cha kutekesha hichi. Wanibahatishia tu ati mimi nina malaria, kumbe hata si malaria. Sina malaria. Ndaa tu inishika, sina chakula, mwili uko moto, umeoverheat. Wanipa dawa za malaria, wananiambia mimi nina malaria, kumbe mimi nina ndaa. Ukinipa tu bofulo, maziwa na nikipata na vibaazi hivi vya nazi, nikila tu kidogo, temperature yote itashuka, nitarudi mzima. Kwani kila uguaye ugua, wengine ugua ndaa bwana, ulimwengu wa sasa. Kwa hivyo tuweke vyakula ndani ya majumba yetu, kama si vya kupika, vya kutunda mtini. Watu walikuwa wakitunda nje ya nyumba, kuna miti ya mipapayu, kuna miti ya mitomoko, mistafeli ya kwenda yote, mikudhumani, ya kwenda. Sasa tunaatwa au watu walikata miti au watu waliuza viwanda, miti ikakatwa. Sasa hivi mpaka uende wapi? Sokoni, marikiti ukanunue au Kongowea. Wallahi tumetupa nafasi bora sana. Tumetupa nafasi bora sana. Vile vile ndio majumba yetu kulikuwa na miti ya dawa. Sijui mrehani kwa rohani, kivumbani kwa mwenye kupagawa, Vumbakuu, kwa mwenye nini? Matatizo ya tumbo. Miti kila sampuli ilikuwa iko yatibu gonjwa kuanzia utosi mpaka unyayo. Miti mpaka ya mijafari. Leo mjafari hakuna tena. Hakuna miti ya mijafari. Na mjafari mti muhimu sana kuondoa kovu na pia kuburudisha tumbo ikiwa liko moto. Mwenye vidonda vya alsa amaliza madawa, anunue mjafari, ende Majengo sokoni anunue mti wa mjafari achemshe akinywa. Mwenye makovu anunue mjafari, ende akatafute jiwe au sagesage hivi utoele nini yake ute nini ute wake, kama ni rangi yake nzito ya yellow, Ateke kwa kidole kama mfano wa cream, apake pale mahali pana nini? Pana kovu, alama isiyoondoka. Wallahi itaondoka. Na kwani wewe waona hata hizi dawa za hospitali zikifaa mtu saa nyingine, kwani waona zijichangia au ni hospitali tu? La, hakuna dawa za hospitali zisizotengezwa na kiasili. Yaani dawa za kiasili ndio mama wa dawa zote na tiba zake. Hizi dawa nyingi ambazo za tibia watu wakila wakipoa maradhi yao huwa zatokana na asali. Zikitengezwa nyingi nyingi miongoni mwazo zatiwa asali. Asali nini? Asali si kemikali, si dawa ya kizungu, dawa ya kiasili. Asali intoka kwa nani? Kwa nyuki, kwenye mzinga juu ya mti, mwituni. Huko kunakodharauliwa kwa hawa watu wa mwituni, hawa watu wa nini, vijani jani, ndio asali likotoka. Nani aseme asali si dawa dunia leo? Daktari hodari gani? Ikiwa Qur'ani yenyewe isema fihi shifa'u linnas, iletwa ni ponyo yenye dawa kwa watu. Wewe daktari gani utasema asali si dawa? Na majumba yetu yalikuwa na miti ya dawa kila sampuli, twajitibu wenyewe, ila likose budi lipelekwe hospitali la kihospitali. Usiseme asali si dawa. Asali ni dawa, tena dawa kubwa yenye kuondoa maradhi ya watu. Majumbani kwetu tulikuwa na tabia zamani, wazee wetu tunaelekea tukiyaona, walikuwa hawangojei kuugua, wanywa dawa kabla ya kuugua. Yaani jitibu bila tabibu. Hizi au kauli hii kwa sauti yangu hii ya MZIMLE, natahadharisha dunia na waliomo ndani ya dunia, yani world warning. Natahadharisha ulimwengu na walimwengu kuwa tulipoata na tulipopuuza dawa za kiasili za wazee wetu, leo ndio tuko hivi tulivyo. Twapasuliwa kama anavyopasuliwa samaki ni tai kutiwa nini? Viungo. Mwanadamu mmoja yeye hupasuliwa sehemu 10 za mwili ukishindiliwa midawa. Sasa mtu alipasuliwa mara moja huwa na ubovu, je mara 10 si huwa mbovu? Huwa mbovu. Ye jua la mdhuru, mvua ya mdhuru, ye kiza cha mdhuru, mwangaza wa mdhuru, kila hali ijayo duniani yeye waumwa akiugua, hawezi hajiwezi. Tunataka sisi kufanya nini? Dharau. Kumbe twajidharau sisi wenyewe na afya zetu. Tusingekubali kudharau afya zetu, leo tungekuwa watu wengine, tungekuwa watu wenye uzima. Twalishwa chakula ambacho vile vile katika vyakula twapewa vyakula ambavyo third class, taka za vyakula. Hatupewi chakula cha kwanza. Chakula cha kwanza chapelekewa wazungu wenye uwezo wao. Chakula cha pili chapelekewa wanyama, mabosi wa wazungu, mbwa na farasi. Chakula cha mwisho cha takataka twapewa sisi wa Kenya, sisi wa Afrika, na sisi ambao hatuna nini? Hatuna nini? Hatuna elimu ya kujua umuhimu wa kula kitu kilicho bora. Twala mbovu, hatuli bora sisi, twala mbovu. Yasikitisha sana. Watu waregeshe, kwa sauti yangu hii ya MZIMLE, kwa sauti yangu hii ya MZIMLE, watu waregeshe majumbani miti ya tiba. Pandeni miti. Kuna miti mingine hata ukiipanda pia, kama wajuavyo wenye kujua tunavyojua, mbali na kuwa tiba za kula ukanywa au ukafanya nini ukapaka, yazuia mabaya. Kuna mti ukiupanda karibu na boma la nyumba yako, hakuingii mchawi, hakuingii shetani, yazuia mabaya, ili wewe usipagawe au mwanayo. Tulipojiona werevu sana, tukakubali mambo leo, tukaatalia yaliyopitwa na wakati, sasa twajuta. Sasa twaogelea sipitali, masipitali Ndio sehemu tunazokutana sisi asubuhi na jioni. Hatukosi kuonana usiku na asubuhi mahospitalini. Wewe mtu ambaye hujamuona siku nyingi, nenda kakae hospitali utamuona. Mtakutana na mtu ambaye hujakutana naye, kama nduguyo, kama jirani yako. Maanake hospitali sasa ndio imekuwa nini? Headquarter. Hospitali ndio imekuwa sehemu ya makutano. Tukutaneni japo wagonjwa, tuulizane habari na siku nyingi. Tusipuuze, hata wazee waliweka vitu fulani, na Mtume sallallahu alaihi wasallam pia majumbani amehusia kuwekwa vitu fulani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema si nyumba ya muumini isiokuwa na hichi na kile. Amehusia Mtume akasema nyumba ya muumini ya Muislamu wa kweli haikosi haba soda, wenyewe ita habat soda, haba soda, haikosi asali. Kuna dawa ambazo Mtume anasema ndani ya nyumba ya muumini sisikosekaniwe. Usingojee kuugua ndio ukazitafuta, eka kabla hujaugua, au tumia kabla hujapatwa na magonjwa. Hutopatwa na magonjwa ila utapatikana na uzima wako. Tuzidi mno katika kuugua. Hatujui mambo, twaugua sisi tukiugua tu kwa sababu hatujui mambo. Kwa hivyo ni kumpeleka mwitu rohani wako akatunde vuo, na vuo ni majani ya dawa, na kulitayarisha kisha kulitengeza na kuliogea kwa manuilio ya haja zako, au kwa kuomba kinga cha vitu vibaya au watu wabaya, au kujifunga mwili na mabaya ya watu na mabaya ya mashetani katika watu na katika majini wachafu, au vile vile kunywa kutibu maradhi ya ndani ya mwili wako ambayo pengine maradhi hayo yakutatiza kwa muda mrefu. Vuo, dawa ya majani ya miti inayonunuliwa au inayotundwa mwituni kwa ujuzi wa ilmu ya ruhani au ilmu ya mtu, kusoma kwa mtu akaweza kufanya tiba akamtibu mtu maradhi na magonjwa yake. Na mwenye rohani asiwate kuoga vuo kwa mwaka mara mbili au kwa mwaka mara moja. Rohani wako huwa yataka kuoga vuo, umuogeshe kwa mwaka mara mbili au mara moja. Katika kuna vuo la mfungo, vuo ambalo laogwa karibu na Ramadhani kuingia, vuo la mfungo. Muogeshe rohani wako vuo la mfungo. Na kuna vuo la mwaka. Unapoingia mwaka mpya wa Kiarabu, si wa Kizungu, wa Kiarabu, oga vuo, sababu kwa pita amri pale za Mungu na kwa pita siri za Mungu na vile vile kwa kuganywa mambo. Na wewe usije ukakataliwa kuganywa jambo la Mungu kwa sababu wewe si msafi, kwa sababu wewe huko sawa. Vuo latengeza mtu akawa msafi, akawa sawa, na rohani wake pia akawa nini? Akawa rohani ambaye ni hadhir kwa matibabu, akamtibu kabisa kiti wake, yani huyu mtu. Hapa nataka tuelewe kwa vuo ni dawa na vuo si ushirikina wala si uchawi. Mpaka kufikia hapo, kwa sauti yangu hii ya MZIMLE, vipenzi vyangu almustamiina alkiram, walioniwezesha mimi kuingia kwenye hii TV station ya MZIMLE leo kuweza kuwafikishia ujumbe huu, na washukuru sana. Baada ya kumshukuru Allah kwa afya na uzima, namshukuru Khadija Abdallah Mwinyi ambaye ni program manager wangu, Sofia Ali Ahmed chief engineer wangu, Mwana Hamisi Mohamed Guyo mtayarishaji wa mavazi yangu, Zainab Yusuf Othman director wangu, na vile vile Evans Abusolo Juma ambaye ni managing director wa kipindi hichi changu. Sina budi kuambia na wapenda nyote wasikilizaji, insha Allah tutakutana kipindi chengine chenye sauti ya MZIMLE tukiwa na furaha insha Allah. Kwaherini.